Naam, mfuatiliaji na mtazamaji wa HabariKwanza, karibu sana katika chaneli yako.
Hatuna nchi nyingine isipokuwa Jamhuri ya
Na leo hii tukumbuke kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli ameweza kuwaapisha wale viongozi wawili wa serikali ambao waliteua.
Huu si wakati wa kusema vibaya nchi. Huu si wakati wa kuibagaza nchi. Huu si wakati wa kuibeza nchi
Tunamzungumzia waziri mwenye dhamana ya mambo ya nje Mheshimiwa Profesa Kabudi, lakini pia waziri mwenye dhamana ya sheria Mheshimiwa Mahiga.
iliyojengwa na huyo ambaye hatuna nchi nyingine.
Sasa baada ya mawaziri hao wawili kuapishwa pale Ikulu, Waziri Kabudi, profesa huyu alipata kuongea maneno ambayo mtaani yameleta tafsiri nyingi na tofauti tofauti.
Si wakati wa kusema vibaya nchi. Huu si wakati wa kuibagaza nchi.
Hebu pata kumsikiliza alafu tuambie wewe unadhani haya maneno ya Profesa Kabudi ni nani haswa ambaye amelengwa ama mlengwa haswa ni nani?
Huu si wakati wa kuibeza nchi iliyojengwa huyo ambaye Watanzania wote tufahamu hatuna nchi nyingine isipokuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwe wazalendo kwa nchi yetu. Huu si wakati wa kuisema vibaya nchi yetu. Huu si wakati wa kuibagaza nchi yetu. Huu si wakati wa kuibeza nchi yetu. Nchi hii iliyojengwa na huyo ambaye sura yake inatuangalia, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sio nchi ya kuchezewa, sio nchi ya kudharauliwa, sio nchi ya kudhihakiwa. Na yeyote Mtanzania ambaye ana matatizo na nchi hii atutendee jambo moja tu, akae kimya, akae kimya kama imemshinda kutokusema yasiyofaa kwa nchi yake. Lakini tujue tuna jukumu moja kubwa sasa la kuijenga nchi yetu, la kuimarisha mahusiano na urafiki na wale wote wanaotutakia mema.
Mtazamaji, hayo ni maneno ya Profesa Kabudi akiwalenga wale wote ambao wamekuwa wakisema vibaya Tanzania, wale wote ambao wamekuwa wakiongelea vibaya Tanzania, kwa pointi ya kwamba Mwalimu Nyerere ameitumia nguvu kubwa sana kuitengeneza Tanzania, hivyo yeye hako tayari kuona mtu akiisema vibaya nchi hii ya Tanzania.
Sio nchi ya na yeyote Mtanzania ambaye ana matatizo na nchi hii atutendee jambo moja tu, akae kimya, akae kama imemshinda kusema yasiyofaa kwa nchi yake.
Unadhani maneno haya haswa yanamlenga nani haswa?
Lakini tujue
Fanya kuweka maoni yako hapo chini, lakini pia kama bado hauja subscribe, fanya hivyo sasa hivi.
kujenga nchi yetu, kuimarisha mahusiano na wote wanaotutakia mema.